Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Niliona leo kwa dakika mbili tatu, Mheshimiwa Rais, nizungumzie zaidi kwenye eneo la Mheshimiwa January Makamba la nishati. Hili ni eneo la kipekee na nyeti sana. Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa January. Uliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati nyuma kabla hujawa waziri. Sekta hii unaifahamu vizuri sana na ulifanya kazi nzuri sana ukiwa mwenyekiti wa kamati ile. Ukiwa pale bungeni na ukapata nafasi ya kutumikia kwenye kamati fulani na ukahudhuria vikao vyake vizuri, unatendi kuifahamu wizara vizuri sana. Ulifanya kazi hiyo na hakika bado na kumbukumbu kubwa za sekta ile. Wakati ule ulipokuwa ukishughulika na mpaka sasa, tulijikuta tuko kwenye madeni makubwa sana na mikataba ya ajabu sana ya eneo la nishati. Tunatoka huko, serikali imejitahidi sana, endelea kututoa huko, kututoa huko, kututoa huko. Tuwe na mikataba bora ya nishati, hasa nishati ya umeme. Tuna matatizo makubwa sana kwenye petroli, nishati ya petroli na dizeli na jamii zake zote. Ni matarajio yetu kwamba utaenda kuliangalia hilo pia, na bei ya petroli basi isipande kama inavyokwenda. Tuangalie mbinu mbadala, nini tunaweza kufanya tukawa na stability kwenye eneo hilo. Lakini nishati ya umeme, kuna wakati kule Kongwa umeme unakatika mara 30 kwa siku moja au zaidi. Yaani ni kitu cha kawaida umeme kukatika. Sasa lazima tutoke huko, lazima tutoke huko, na jukumu hili ni la kwako pia, na hatuwezi kuwa na maendeleo bila nishati. Kwa hiyo maana yake Stiegler's Gorge lazima imalizike kwa wakati wake. Eneo la gesi ni eneo ambalo hapa katikati hatukulipa heshima yake, na ni chanzo kikubwa sana cha utajiri. Lazima eneo la gesi liende likafanyiwe kazi vizuri sana, lipate heshima yake na nchi ipate mapato ya kutosha. Ziko nchi zinaendeshwa kwa uchumi wa gesi peke yake na tunazifahamu. Kwa hiyo tujitahidi sana katika eneo hilo. Mwisho, katika eneo lako, sio kama nimetaja yote, lakini ni Liganga Mchuchuma. Ni moyo wa uchumi wa nchi. Liganga Mchuchuma imezungumzwa sana huko nyuma. Hebu tukazalishe umeme pale. Hebu tukatoe ile chuma ile iliyoko pale, nchi hii tuweze kutoka kiuchumi. Tukifanikiwa Liganga Mchuchuma, tutafika mbali sana. Kwa hiyo umepewa jukumu kubwa la kufanya kazi masaa 24. Ni wewe ambaye ukifanya kazi vizuri unatutoa hapa tulipo. Nikutakia kila laheri, niwatakie kila laheri nyote. Mwenyezi Mungu awatangulie. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.